Hilaly Ballonzi ni mkuu wa kitengo cha dawati la wanachama pamoja na mahusiano ya umma kutoka mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, ama kwa kimombo wanaita Tanzania Human Rights Defenders Coalition, THRDC. Niko hapa kumwakilisha mratibu wa kitaifa Mr. Onesmo Ole Ngurumwa ambaye ni wakili, ambaye kwa kutokana na shughuli zingine kulikuwa engagement na TLS ameshindwa kufika hapa, lakini hapa kwa heshima na linahudumia na linafadhili mashirika karibu 300 Tanzania nzima. Ni shirika ambalo lina coalition ya wanachama Tanzania, na commitment yake ni kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira bora kwa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, ili kuhakikisha kwamba haki na stahiki hasa za watoto zinalindwa, ikiwa ni moja ya eneo kazi kwa maana ya thematic area ambayo THRDC inafanyia kazi. Kwa kipekee naomba niwashukuru watoto wote mliokuja hapa na nikushukuru mgeni rasmi kwa kutenga muda kuja hapa. Tutakuwa pamoja na nitatoa ushirikiano wote ambao utahitajika.
Fikiria kutekeleza mradi huu kama laiti ningelisikiliza maneno ya watu ambao wanasema huwezi kupata kibali kirahisi, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kweli maafisa elimu kuanzia ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya kata, hawa watoto Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wamefika hapa kwa sababu ya ushirikiano wa dhati na wa kipekee wa maafisa elimu ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya kata. Hivyo ninawashukuru na pia ninawapongeza. Sauti ya Mtoto anzishwa madhubuti kwa ajili ya kumpa fursa mtoto wa Kitanzania kupaza sauti yake yeye mwenyewe. Huu ni mradi ambao unampa nafasi mtoto kwenda kupaza sauti yake kupitia vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii baada ya kupatiwa mafunzo ambayo watakwenda kupatiwa na walimu wao wa unasii ambao watakuwa wamejengewa uwezo pamoja na timu yetu pamoja na kwa kushirikiana na maafisa ustawi wa jamii taifa, lakini pamoja na maafisa ustawi wa jamii kata. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, malengo makuu ya mradi wa Sauti ya Mtoto Live, kuna malengo makuu mawili. Idara ya elimu TAMISEMI wameweza kutusaidia kutupa ushirikiano kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya kata mpaka shuleni kuhakikisha kwamba tumepata vibali vyote. Hakika hizi ni juhudi za dhati za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa salama, na idara zake zote anazoziongoza na kuzisimamia kwa kweli zimekuwa zikitoa ushirikiano wa dhati. Pia naomba niwashukuru maafisa elimu wote katika halmashauri ambazo tumepewa kibali cha kutekeleza mradi huu. Ni kuwajengea uelewa walimu kuhusu sheria na sera zinazolinda watoto ili wawe walinzi wa kwanza wa haki shuleni. Lakini pia ni kuwawezesha walimu kuwafundisha watoto haki na mbinu za kujilinda pamoja na namna ya kuripoti ukatili. Lakini tuna malengo mahususi katika mradi huu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Malengo mahususi katika mradi huu ni kuwapa walimu mafunzo ya sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ili waitumie ipasavyo shuleni. Pili, kuelimisha walimu na wanafunzi juu ya sera ya elimu ya mwaka 2014 na sera ya elimu ya mwaka 2024